Mziki wa hip hop ni miongoni mwa muziki bora sana duniani na umekuwa ukifuatiliwa sana na wapenzi wengi wa mziki kutokana na mziki huu kuwa na vionjo vipya kila siku. Lakini pia waandishi wa mziki huu wamekuwa wakitumia tungo tofauti tofauti mpya ili mradi tu kuwaweka wasikilizaji wao na mashabiki zao kwa ukaribu ili waweze kusikiliza mziki huu. Na hapa kwetu Tanzania, mziki wa hip hop unapendwa sana na vijana na umekuwa ukisikilizwa sana na vijana hawa kutokana na tungo za wasanii hawa kuwa ni tungo mahiri sana. Na endapo ukiambiwa utaje wasanii watano bora kwa mziki wa hip hop kwa muda huu, huwezi kuliacha jina la Stamina Shorwebwenzi, msanii halisi kutoka Tanzania kule Morogoro. Stamina amekuwa ni msanii wa muda mrefu kwenye mziki wa hip hop ambaye mpaka sasa anafanya vizuri. Na mziki huu wa hip hop umeweza kumkutanisha na watu mbalimbali, umeweza kumpa mafanikio licha ya yeye kuhusisha mziki wake na kiki za hapa na pale. Miongoni mwa mafanikio na marafiki ambao amewapata Stamina ni Roma Mkatoliki, msanii mwenzake wa hip hop ambao kwa pamoja walianzisha kundi lao ambalo walilipa jina la Rostam. Limefanya vizuri sana na linaendelea kufanya vizuri kutokana na nyimbo ambazo wanazitoa kila siku kupendwa na watu. Sasa hiyo ni historia dogo tu ya mziki wa hip hop. La kubwa zaidi ni hili hapa ambalo nataka kukuambia kuhusiana na Stamina. Stamina alikuwa na ndoto kwa mujibu wake ya muda mrefu sana kwamba aweze kumiliki lebo pamoja na kumiliki audio recorded yake mwenyewe, audio record yake mwenyewe. Sasa Stamina leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare na mashabiki zake, wadau wa mziki, kwamba ndoto zake zimetimia. Amepost video clip kisha akaandika ujumbe huu: mimi kazi yangu ni kukusomea wewe, na nukuu kile ambacho amekiandika Mr. Bonaventure. Moja kati ya ndoto zangu zilikuwa ni kufungua studio yangu mwenyewe na kumiliki rekodi lebo yangu. Naomba nishukuru Mungu kwa kulifanikisha hili. Asanteni pia mashabiki zangu kwa sapoti yenu mnayonipa daily. Rasmi sasa nimefungua studio yangu inayoitwa Paradise Music. Tunawakaribisha wadau mbalimbali kwa kurekodi nyimbo za aina zote na matangazo ya aina yote. Kwa mawasiliano zaidi, follow hii page ya Paradise Music TZ kupata info zote. Let's go. Yes, ameandika hivyo Stamina Shorwebwenzi. Lakini baada ya ujumbe huo walionekana wadau mbalimbali kufurahishwa na hicho. Miongoni mwao ni ndugu yake kimziki, kaka yake mwanafamilia wa Rostam ambaye ni Roma Zimbabwe. Yeye ameandika, wasanii wengi wakifungua studio zao ndio unakuaga mwisho wao wa kutoa hits. Da, maskini mdogo wangu, ndio basi tena. Stamina akaja hapa chini akakomenti, wivu tu, fungua na yako Marekani, akaika emoji ya kucheka. Nimekujuza kwamba hawa ni wanafamilia, kwa hiyo utani wa hapa na pale au kosekani. Lakini msanii mwingine ni Beka Flavour, yeye ameandika hongera sana Shorwebwenzi. Yeye mwenyewe Stamina akamjibu karibu kaka. Lakini pia Kennedy the Remedy, mtangazaji wa Clouds FM, yeye akaandika congrats fam. Lakini pia Stamina akamjibu broda thanks. Mwingine ni B Dozen, mtangazaji na nguli wa tasnia ya utangazaji hapa nchini Tanzania. Yeye ameandika congratulations. Alafu Stamina akamwambia thanks bro. Nimekuambia toka awali kwamba mziki umekuwa ni ajira nzuri kwa vijana. Vijana wengi wamekuwa wakijipatia fedha kupitia mziki huu ambao wengi wanaona kama chaka la wauni.
Kwa hiyo wanaojitambua wachache wanaamua kufanya vitu vizuri na familia zao zinaendelea kupata mkate wa kila siku. Kwa hiyo wewe bana, hujachelewa. Kama una kipaji, kitumie kipaji chako vizuri kiweze kukuajiri. Mimi ni Mr. Kibaoni, nimekujuza hilo hapo. Chimbo ni Mandai TV. Subscribe hapo tuende sawa, au sio?